Hujambo mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV, karibu tena kwa kipindi chetu Heko Wanawake. Natumai tangu wiki jana tulipokuwa pamoja katika kipindi kiki hiki umekuwa mwingi wa afya, na kama ilivyo desturi na tabia ya Mungu, amekuwa mwema kwako, amekulinda, amekuhifadhi, na ndiyo maana uko hapo sasa unanitazama. Leo hii safari yetu imetufikisha Kariobangi Holy Trinity Catholic Church katika shirika la The Franciscan Mission Sisters of Africa ambao ni waanzilishi wa Chesire Home Kariobangi, na ndani yake wameanzisha kundi ambalo linajiita Homes of Care and Hope. Hili ni kundi ambalo linawainua akina mama, hili ni kundi ambalo linainua watoto, hili ni kundi ambalo linatafuta watoto ambao wako desperate, wale ambao hawana makao, wale ambao hawana kazi, wale ambao hawana masomo, linawachukua, linawasaidia. Na jinsi ambavyo ni desturi yetu kusema hongera kwa yule mwanamke ambaye juhudi zake zimembadili na zimebadili mtu mwingine. Leo hii pia tumekuja kusema hongera kwa hawa masista na kila mwanamke ambaye anafanya kazi katika shirika la Hands of Care and Hope. Kuomba uandamane pamoja nasi tunapoingia kunena na hawa wanawake ambao kwa njia moja ama nyingine wameweza kuinfluence na kubadilisha maisha ya watu wengine. Tutawatembelea hawa akina mama, hawa wanawake ambao wameweza kusaidiwa na Hands of Care and Hope kuanzisha biashara, wameweza kusaidiwa katika kuelimisha watoto wao. Tutaweza kutembelea hawa watoto na kuangalia jinsi wanavyoendelea kule shuleni. Na usisahau kwamba jinsi ilivyo kawaida yetu hapa Capuchin TV, letu ni kusema hongera. Ungana pamoja nami Celestine Waka. Hujambo mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV, karibu kwa kipindi chetu tena cha siku hii ya leo, Heko Wanawake. Leo hii tumebahatika kutembelea Franciscan Missionary Sisters of Africa ambao wanapatikana katika kanisa la Holy Trinity Kariobangi North, na kuomba ukae pamoja nasi wakati dada Catherine Okech anatushirikisha na kutuhusisha katika many activities ambazo zinaendelea katika Hands of Care and Hope Organization. Hii ni organization ambayo jukumu lao kuu ni kuwainua wamama, kuwainua wanawake, kuinua watoto, na hata wewe bila shaka unapotutazama utainuliwa. Karibu sana dada Catherine Okech, na tunaomba kwa ufupi tu utushirikishe your daily activities za hapa Hands of Care and Hope Organization.
Okay, asante sana. Katika shirika la Hands of Care and Hope, daily activities za social worker zinakuwa zinahusika sana sana na mtoto ambaye pale tunamtoa kwa barabara, kwa ambao tunawaita street children. Being near the Dandora dam site, we go there as social workers, we take children from the streets, we come with them to Huruma Center for the counseling, one-on-one counseling with them. Then after that, if we feel that these children are fit to be in school, we take them to our schools in Korogocho, that's now St. Clair, and we have one at Madoya Center. After that, we again continue offering them with the life skills. We do home visits to see how they are living at home, and we intervene in terms of financial support in case there's no food in that home. We provide for them food at school, education at school. We provide clothing for them so that when they feel that, oh, we have this love from the Hands of Care and Hope team, they also feel to be in that school. At the end of the day, we are transforming the child, we are transforming the mother of this child. At the end of the day, also the family as a whole and the community at large.
I'm Sister Lucy Waweru, a Franciscan missionary sister for Africa. We run the program Hands of Care and Hope. As a congregation, we work with the poor. It's a policy in Charism, we work with the poor. And so when Sister Lydia, one of our sisters, arrived in Kariobangi in 2005, she saw the need, and inspired by this spirit of working with the poor, she decided to start this program. So the program officially started in 2006 after seeing the need. The need was many students or many children were loitering around.
And they were not going to school. So she started it as a social center where they would come, eat, and then they get the basics, and then they go home. Later on, it developed, or a need arose to have it formal school.
Okay, we have a class 4 and class 5. Behind there we have pre-unit and nursery.
All right.
Yeah.
It's still part of the other school we've seen.
Part of the Hands of Care and Hope, St.
All right.
Clair.
How are you, madam? I'm also fine. Sit down. Thank you, madam. Can you name a few importance of wildlife? Importance of wildlife?
Wildlife is a major tourism attraction.
It's a major tourist attraction.
Have you eaten?
Ah, yeah, you have
What have you eaten?
Porridge.
You've not given them porridge.
They also taught on how to keep the environment clean through planting of flowers, planting of tomatoes, as we call it, multi-story gardening. Thank you.
Nimekusikiza umezungumzia juu ya watoto ambao mnawachukua pale, mnawaleta and then you helping them even from their homes.
Yes.
Na je, mshaikuwa na case ama kipindi ambacho mnapata watoto kule, lakini mnapokuja, mnapoanza kuwahoji mnagundua kwamba labda hawa watoto hawana wazazi? How do you handle that case?
Kuna wakati ndio ni wengi ambao hawana wazazi, wengine wanaishi na grandparents, ambapo tunachukua hawa watoto pia wanapoishi na grandparents, we intervene with the grandparents because we provide also food to these grandparents. And again, through that, the needs assessment, we did a needs assessment in 2011, where we found out that most of our children are not performing better in school because of lack of parental love. Thereafter, we initiated a program on parenting, effective parenting. Through the effective parenting, parents are taught on parenting skills, advocacy and human rights. Because why advocacy and human rights? Because there's a vicious cycle of poverty going on. The same parents were brought up in the same slum area. And they are the same parents, they were either abused sexually, psychologically, emotionally. And the same children are being abused in the same homes. That's why now, again, we train these parents on advocacy and human rights. After that, we initiate now the training on businesses so that we can support these parents to initiate small businesses and be able to improve their livelihood in that home. When this child comes to school, after school, in school, he can be able to get porridge, to get lunch. But when she goes or he goes back home, there's no food. But through that business which we supported this parent through, she can be able to buy food and afford the required basic needs for that child.
Mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV, kumbuka kipindi ni Heko Wanawake. Umekuwa na mie Celestine Waka tangu tulipoanza kipindi cha siku hii ya leo. Na usisahau kwamba leo hii tumetembelea Hands of Care and Hope, an organization ambayo ni ya Franciscan Missionary Sisters of Africa. Katika shule ya St. Clair leo hii ambayo tumepata fursa ya kuitembelea, tumebahatika kukutana na wanafunzi wawili ambao ni beneficiaries wa Hands of Care and Hope na wameweza kupata nafasi katika St. Clair Primary School. Sasa mimi nitawakaribisha tu wenyewe wajitambulishe, watuambie majina yao, alafu watatuambia how they have benefited from this school. Karibu sana, just introduce yourself, tell us your name, do the same, then the next question will come.
My name is Alfred Aswan. I'm in class 6 and I'm 13 years old. As I stand here, I want to really thank the HCH founders for having a great golden heart. First, it has acted as a rescue tool. Second, it has acted as slum changers. Since this school was open, it has helped many boys. It has helped their life. Now the people who are supposed to be in jail and the people who are supposed now to be dead, they have really been helped in this school. Before I joined this school, we find that even it was very hard for us in our family to get food. My mother was not able to buy for me clothes and those basic needs. But to find that since I come here, I've been taken care of. Even you were given uniforms, sometimes clothes, and even food is just good.
As for me, HCH, Hands of Care and Hope, it's a God-given institution which has come to rescue the slums, especially the girls who are in slums.
What was your life like before you joined St. Clare or before you met the Hope Group?
Before I joined the school, I didn't have hopes for future. I didn't have a tomorrow. I was just there, hopeless, not expecting anything in future. But since I joined it, I see a bright future ahead of me, and I believe that I'm gonna make it as a woman. I believe as a woman, we have got the potential in us that we are not just humans. You can, you're able. God made you with a purpose. You are not just any woman, but you are just a best woman. And you show out yourself and show out yourself. You need courage, and that's what the world needs.
Exactly. That is what the world needs. Kutoka kwa Heko Wanawake, kumbuka ni mie nahodha wako Celestine Waka mwenyewe uliyetazama umeyasikia. Umesikia jinsi hawa watoto wamepata tumaini jipya kwa sababu someone somewhere alichukua the responsibility ya kuwasaidia. Nawe pia unaweza kuwa part of the fraternity ambayo inainua the woman.
Kwa majina naitwa Susan Wanjiku. Nilijoin Hands of Care and Hope 2011 and I work as an accountant. Having grown up in a home, I wanted to work with children who are not privileged, just like I was. Yeah. My parents have passed on, and having grown up in a home, it's called SOS Children's Village, and it was a nice place, actually. We never lacked anything. And having been there for quite a long time, and I kept on seeing children coming in in very desperate situations, I really wanted to help others, just like I was helped. That's why I joined Hands of Care and Hope.
Dorcas Njeri. Nilijiunga na Hands of Care and Hope in the year 2008, immediately after 2007 208 post-election. Yeah. For me, I'm in charge of finance and administration. During that time ya post-election, so many things happened around, and I grew here in Huruma, and also I saw what was going on. You know, it was so traumatizing. Then I was called to come and volunteer in Hands of Care and Hope, because during that time they were distributing blankets, iron sheet. Now, that's the time I came to learn, wow, so people can be able to support others. Now, I was requested by Sister Lydia, the late Sister Lydia Padela, if I can join Hands of Care and Hope. And I said yes. Since then, I've been working with them. The time I came in this organization, I was very fresh. I had not done anything. I didn't have any qualification. But through Sister Lydia, she empowered me. I joined college and I learned. Then I was able, you know, as I was learning, I was also promoted. And till today, I've also done my degree in accounting, and I'm happy for that.
Kumbuka kipindi ni Heko Wanawake, na jinsi nilivyokuambia kwamba leo tuko Kariobangi with the Franciscan Mission Sisters of Africa katika organization walioanzisha ya Hands of Care and Hope. Hii organization, jinsi tulivyosikia hapo mbele, tumekuwa na social worker Dada Catherine ambaye ametueleza majukumu yake, ametueleza malengo yake, na sasa tumekutana na dada mwingine ambaye pia anafanya kazi ya as a social worker, na tunaomba yeye pia atueleze, labda ajiintroduce vizuri, atuambie jina lake, alafu pia ajieleze malengo yake ya siku baada ya siku.
Kwa majina naitwa Lilian Maina na mi ni social worker kwa hii organization ya Hands of Care and Hope. Mi as a social worker, majukumu yangu kama social worker kwa hii mradi, I usually do the home visit. Mi ndio naenda natafuta hawa watoto, naenda nawatafuta, nawaleta Huruma Center, nikishawaleta, naandika the case history, we record the case history of these children. Then tukionelea wanafaa kuwa shule, tunawachukua, tunawapeleka shule. Also do the follow-up for the children who are sick, because in our school we have so many children who are sick. Some are HIV positive, others Their parents, they are positive. Now, as a social worker, I usually do the follow-up. There is this child who is supposed to take her medicine probably in the asubuhi. I have to go there to make sure that amekunywa hii dawa yake. Kuna huyu mzazi wake, he is there, she is there, she's a bedridden. You have to go there and make sure that she has taken her medicine.
Beautiful. Now, based on what you do, kulingana na vile umetueleza majukumu yako ya siku baada ya siku, labda ungetueleza what are the qualifications of someone?
You go there, you have to do the assessment. You look at this child, unaangalia. Even kule kwa nyumba unaenda unaangalia, unaona the way hawa watoto wanakaa na wazazi wao wanaishi. Kuna place unaenda unapata hata kitu ya kukula hakuna. Ana need kusaidiwa. Unaenda, unachukua, hata you usually take even the photo for the documentary. Unachukua huu mtoto, na ukishamchukua, then tunamleta shule. Pale shule wakikuja, they have something to eat. There's a time wanapewa hata uniform. Even there's a time even we usually intervene, we give these children the stationaries, because unapata mzazi hana kitu.
Hizi stationaries mnapata wapi? Kwa sababu tunaelewa kule shuleni kuna wasichana wanahitaji, yes, labda hayo madawa. Umeniambia kwamba kuna wale wako HIV positive wanahitaji madawa.
It is a challenge when it comes to giving these children the stationaries, because unapata in the organization there are so many things that you are doing to these children. And still unapata pia huyu mtoto hana kitabu, hana kalamu, and you feel that this child should be in class kusoma. Some well wishers unapata you have to probably create something, unaanza kuwatafutia so that you can keep this child in class. Yeah.
Na labda serikali imeingilia kati?
Bado hawajaingililia kati bado. We have been talking to them, but they have not seen any impact.
Alright.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV, usiende mbali. Kumbuka kwamba kipindi ni Heko Wanawake, na tunapoondoka hapa sasa, tunaenda kutembelea wale wanawake, tunaenda kutazama biashara zao. If possible, tunaenda kutembelea watoto wetu shuleni, pia tuwafundishe, tushirikiane nao katika shughuli zao za siku baada ya siku. Kumbuka kwamba leo hii tuko Kariobangi Holy Trinity, Hands of Care and Hope Organization ambayo imeanzishwa na inasimamiwa na Franciscan Mission Sisters of Africa. Usiende mbali.